Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa majina ni Kamishna Msaidizi wa Polisi Ralph Meela, ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa. Kama mnavyoona tumekutana wote kwenye tukio hili kwenye eneo hili linaitwa Seminari, mtaa wa Seminari katika kata ya Kingolwira, ambapo tulipata taarifa kwamba mnamo majira ya saa 7 za usiku za tarehe ya leo, yani kwa maana tarehe 15 mwezi huu wa 6 mwaka 2020, majira ya saa 7:30 mchana, majirani ambao wanazunguka mtaa huu waliona nyumba hii ikiungua moto, na baada ya kusogelea kwenye nyumba hii ndio ikabainika kwamba tayari imeshaungua na kuteketea. Na humo ndani baada ya kuchunguza tukabaini kwamba kulikuwa na mwili wa mtu ambaye baadaye tumefanya uchunguzi na kubaini kwamba anaitwa Mwalimu Daudi Senyagwa ambaye ni mwalimu wa sekondari ya Morogoro hapa mjini Morogoro. Kwa uchunguzi wa awali tuliobaini, tumejaribu kuona kwamba chanzo cha moto kinaweza ikawa ni nini, lakini viashiria vya mwanzo vinaonyesha kabisa kwamba kuna jiko la gesi ambalo linaonyesha kwamba liko hapo na nyewe wenyewe mmeliona, na kulikuwa na baadhi ya vyombo ambavyo vilikuwa vinaweza pia kufikashika moto, ikiwa ni pamoja na mapazia ambayo mapazia yote ya nyumba nzima yameungua. Lakini pia tumejaribu kuona kwamba sehemu jiko ilikokuwa ni chumba cha jikoni, lakini alikokuwa marehemu ni chumba kingine ambacho pia nako mapazia yameungua, paa limeungua, pamoja na kitanda alichokuwa amelalia kimeungua na kuteketea kabisa. Hata hivyo, mpaka sasa tunaendelea kufanya uchunguzi wa kina zaidi, kwa sababu tulichokibaini pia tulikuta funguo za gari zilizokuwa zimeunganishwa na mlango wa mbele wa nyumba zilikuwa zinaning'inia kwa nje, jambo ambalo linatuonyesha kwamba aidha labda inaweza kuwa ni ajali kwa maana imetokea ndani kwa ndani, lakini pia inawezekana labda pia imesababishwa na mtu, kwa sababu funguo zilikuwa zinaonyesha zinaning'inia kwa nje. Kwa bahati nzuri kwamba gari yake ambayo ilikuwa nje ni gari aina ya IST yenye namba za usajili T417 DLT, nayo ilikuwa salama, hakuna kitu kilichokuwa kimeguswa. Kwa hiyo sisi tunaegemea tukiona kwamba hii inawezekana ni ajali ya moto, lakini sasa sisi kama vyombo vya dola huwa hatuwezi kutoa majibu ya moja kwa moja kwenye tukio, kwa sababu bado tunalazimika kuendelea kufanya uchunguzi zaidi. Mwili wa marehemu tumeuchukua huko katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na hatua nyingine zaidi zitafuata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro
Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na chuo cha maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.